Nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2011, baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 2005 mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea. Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka asilimia 61, asilimia 20 tofauti. Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Katika tathmini kubwa kabisa zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011. Ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sasa humu ndani yalielezwa mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa akija mtu akasema, kwa nini unasema vitu hivi? Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike, kijitenge na watu wabaya. Kitabu cha Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama. Waraka wa chama unasema hivi. Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu. Sisi hatutakiwi kukubali. Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu. Mwenyekiti wetu wa CCM sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Zanzibar Mzee Ali Mohamed Shein alikuwepo. Katibu mkuu wetu wa chama kipindi kile alikuwa ofisa wa chama alikuwepo. Umenielewa? Na watu wengi tu walikuwepo, wastaafu wetu walikuwepo. Kwa hiyo wanafahamu haya mambo. Kwa ninapotoa indhari kwamba tuwe macho, wahuni wasije wakaja kujaribu kutupoka nchi yetu na chama chetu. Tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho. Wahuni huwa wakipoka nchi na wakipoka taasisi za kisiasa, huwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao wenyewe ndani ya nchi na maslahi ya waliowatuma nje ya nchi. Sasa mimi kama raia mwenzako ambaye ninasoma soma haya mavitu na kuyachambua chambua na kuyaleta kwako, yako hapa tunasoma soma, ndio tunasema ukitafuta maarifa shirikisha na wenzako, yameandikwa humu.